Ma ijlatuha, ni nini dawa ya nafsi? Isma'u, nisikilizeni ndugu zangu, likai najah, ili tupate tufaulu. Tiba ya nafsi ni nini? Kwa sababu anasema alkullu maradhun dawau, kila maradhi yana dawa yake. Wa maradhu alqalbu, anasema wa dawau nafsi, na dawa ya nafsi maata, haya ambayo nitakayokutajieni ndugu zangu. Nafsi, dawa ya nafsi ya kwanza alishtighalatu bilibada, ni kujishughulisha na nini? Na ibada. Hiyo ndio dawa ya kwanza ya kuweza kujizuia na nafsi yako. Alishtighalatu bilibada. Ahbabi Rasulillah, kutokana na muda hatutaweza kuzungumza, lakini tutazungumza kiikhtisari. Kujishughulisha na ibada, bimaana ukawa unaswali, ukawa unasoma Qur'ani, na ukawa unaishi kwa majirani zako vizuri, yani unafanya matendo mema, ndiyo alishtighalatu bil ibada. Ukiweza kujishughulisha na ibada, nafsi yako haitakuongoza, bali wewe utakuwa ndio ambao unaiongoza nini? Nafsi yako. Hiyo ni tiba ya kwanza. Lakini tiba ya tatu, manu bishahawati, ni kujizuilia na matamanio. Kujizuilia na matamanio. Basi yule bwana wakati anasujudu pale, anafika zake mpaka kwenye sijida, shetani anamchezea kule, inatangaziwa I take Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi. Bwana yule aliacha sijida mbio akaja zake paka juu, vipi kashinda? Alipoona goli alijaingia, oh, it's not lucky, haikuwa goli. Alipokuwa mjinga akarudi pale pale katika sijida yake akaendelea na swala. Mpira ulipomalizika akakunja msala wake, huyo akaondoka. Yeye anapojiona kasha swali. Hiyo yote ni nini? Ni nafsi. Ahbabi Rasulillah, dawa ya pili ya nafsi ni almanu bishahawati, ni kujizuilia na matamanio. Dawa ya tatu ya kuweza kujizuilia na nafsi ni alisti'adhatu billahi, ni kumuomba ulinzi Allah afanye nini? Atukinge na nafsi. Ndugu zangu, nafsi ni adui mkubwa, nafsi ni adui mkubwa kulikoni hata adui yoyote ambaye unamjua wewe. Adui wako wa kwanza ni nafsi yako. Fika pangie talaka yangu. Huyo huyo akishapewa talaka, shetani akishamtoka anaanza kujuta, oh, mume wangu nisamehe mie, haikuwa akili yangu tena, ilikuwa akili yangu, ilikuwa mwandazimu au tujue na mtu kwa mentally sasa hivi. Maana tunafanya mambo hatujui effect yake baadaye itakuwaje. Jamani, sasa ya tatu ni kumuomba Allah atulinde kutokana na nafsi. Useme Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maula. Unasema Allahumma ati nufusana taqwaha, ya Rabbi ijalie nafsi yangu kuwa ni yenye kuwa na ucha Mungu. Wa zakkiha, na nafsi yangu itakase, anta khairu, wewe ni mbora, man zakkaha, kwa yule ambaye anayekutukuza wewe. Lakini pia vile vile useme Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, ewe Mwenyezi Mungu nilinde mimi kutokana na shari ya nini ndugu zangu? Ya nafsi. Hapa dawa hizi tatu utaweza kunusurika na huyu adui nafsi. Lakini ya nne ni al-ilmu, ndugu zangu, kuwa na elimu. Uislamu unahimiza watu wafanye nini? Wasome. Al-ilmu awwala shay'in an tu'lama idhil islamu dunahu lan tuklama. Alisema mwanafalsafa mmoja, elimu Ndiyo kitu cha kwanza cha kujifundisha, kwa sababu kama huna elimu Uislamu huwezi ukaukamilisha. Na anasema the first and the foremost important to the human being, education. Kitu cha kwanza na cha msingi kwa mwanadamu ni nini ndugu zangu? Ni elimu. Unaswali, je, hiyo swala una elimu nayo? Ahbabi Rasulillah, mimi ndugu zangu naomba niishie hapa katika maudhui yangu hii, bali kesho tutakuwepo hapa tena kwa ajili ya kuweza kuelimishana masuala mbalimbali. Lakini ndugu zangu, hizi harakati ambazo mnazoziona na siku ya Jumaa, leo tutakuwa Jumapili hapa na kesho siku ya Jumanne na Jumatano tutakuwa pale Uroa skuli biidhnillahi tabaraka wa taala. Niko pale Dikoni kuanzisha Allah kwa idhini ya tabaraka wa taala. Na leo hapa, leo hatutakuonesheni sinema, bali tutakuonesha Mwenyezi Mungu akipenda. Yule ambaye alikuwa hajawahi kumuona shetani kwa macho yake, kesho utamuona kwa macho yako yuko vipi. Halafu utajua, je, huyu ni mwema ama ni mbaya, na utaiangalia dunia inakwendaje. Tulikuwa tuoneshe leo sinema, lakini kwa huku ni mbali sana na kupata gari ni shida. Au kama atatokezea Muislamu akasema, bwana, mimi nitakupelekea, tuwe tunakutana pale kwa ajili ya kuweza kuelimishana na kurekebishana majambo namna mbalimbali. Muislamu akikosa dawa, akikosa mauidha, anakuwa ni mwenye kupotea. Nani ambaye anayesema katika upande